Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Haleluya, mtu wa Mungu ambaye unanisikia wakati huu. Aka kawimbo kanakosema moyoni nimempata Yesu, inawezekana watu wengi au walokole wengi wakawa wanashindwa kuelewa ni moyo upi ambao huo umempata Yesu. Nataka nikwambie kwamba nilivyozungumza tu hivi kwamba najua walokole wengi huwa wanafikiri moyoni nimempata Yesu, basi ni moyo huu, moyo huu unaodunda, moyo huu unaosukuma damu, moyo huu ambao ni nyama, ndio umempata Yesu, ndio nimempata Yesu kwenye moyo huu. Ninataka nikwambie hapana. Ukiwa unafikiri hivyo, basi anza kubadilisha ufahamu wako, anza kubadilisha namna ya kufikiri kwamba si moyo huu ambao umempata Yesu. Moyo ambao Biblia inasema umempata Yesu sio huu. Huu kazi yake ni kusukuma damu, ni moyo wa nyama kabisa ambao hauna mahusiano na Yesu, hauna mahusiano ya kumjua Yesu, bali moyo ambao Biblia imeuzungumzia ni akili. Akili ndo inaitwa moyo. Utasema akili kwa nini iitwe moyo? Kwa nini akili iitwe moyo na ikiwa tu jina lake linaeleweka ni akili? Moyoni nimempata Yesu ni akilini, ni akilini. Nataka nikwambie kwamba ujue Mungu pia, Mungu ni akili. Unaposema moyoni nimempata Yesu ni akili. Biblia ilivyosema kwamba linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mtu wa Mungu, sio kwenye moyo huu, kwenye moyo huu hakuna chemichemi ya uzima yoyote inayotoka, ni kiungo cha mwili kama viungo vingine. Lakini moyo ambao ndiko zitokako chemichemi za uzima ni akili. Akili ndo zinakotoka chemichemi za uzima, kwenye kufikiri mabaya au kufikiri mema. Sasa chemichemi za uzima ni kuwaza mema na kutenda mema. Hizo ndio chemichemi za uzima, ni kuwaza mema na kutenda mema. Pia chemichemi za mauti, chemichemi za kifo, chemichemi za mabaya ni kuwaza mabaya na kutenda mabaya. Sasa hayo hayatoki kwenye moyo huu, hayo yanatoka kwenye akili. Yesu anaposema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, mtu wa Mungu, Yesu tunamuweka ndani yetu kwenye akili, kwenye ufahamu ndimo anamoenda kukaa. Yesu anakaa kwenye ufahamu wa mtu, anakaa kwenye akili ya mtu, anakaa mahali pale ambapo ndo kiini cha mtu kufikiri, kiini cha mtu kuwaza, kiini cha mtu kutaka kutenda mambo. Nitaenda nikusomea hapa kiufupi katika kitabu cha Mithali ile 8, Mithali 8 ile sura, Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 14, nitaanzia pale mstari wa 14. Anasema shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Anasema mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Yaani Mungu ni ufahamu, naye ana nguvu. Umeona? Mstari wa 15 anasema kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu, kwa msaada wangu, wangu nani? Wangu mimi ufahamu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wakuu wanamiliki na wakuu, kwa msaada wangu wafalme wanamiliki na wakuu wanahukumu haki. Mstari wa 16 anasema kwa msaada wangu wakuu hutawala Na wakuu hutawala na waungwana, naam, naam, waamuzi wote wa dunia. Kwa msaada wangu nani? Ufahamu, ambaye ni akili. Kwa hiyo huku ndiko zitokako chemichemi za uzima, na ndio maana anaposema moyoni nimempata Yesu, manake moyoni, akilini, moyoni kwenye ufahamu ndiko nilikompata Yesu, huko ndo nimempata Yesu. Kwa hiyo Yesu akiingia kwenye moyo wa mtu, akiingia ndani ya mtu, kwa hiyo anaenda kukaa kwenye akili. Shetani pia akiingia kwenye moyo wa mtu, anaenda kukaa kwenye akili. Kiujumla, Mungu ili aopaleti mambo na kuongoza mambo, anaongoza, anaingia kwenye ufahamu wa mtu, anakaa kwenye ufahamu wa mtu, ndipo anapokuwa anakaa na kuyaongoza mambo pale. Na ndio maana ukikumbuka kisa cha Farao, historia yake pale, unaona Farao alikuwa ni mtu ambaye moyoni mwake alikuwa anajishauri kuwaachilia wale wana wa Israeli ili waende, Mungu awaachie tu waende. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa amekaa kwenye ufahamu, ametawala kwenye ufahamu, anamfanya kuwa na moyo mgumu, anaurudisha ule moyo uwe mgumu tena, anze hapana, lakini nikiwaachia ndakuwa sijaamua sawa sawa, ndakuwa nimekosea, ndakuwa sijafanya maamuzi sahihi. Analeta ugumu tena. Kwa hiyo Mungu anakaa kwenye moyo ambao ni akili. Mtu wa Mungu, neema Yesu Kristo iwe juu yako na Mungu akubariki kwa Jumapili ya siku ya leo. Tunaendelea na ibada mahali hapa. Amen.